Ni ngumu sana kujua kama wanakupenda. Wanaweza kusema wanakupenda. Je, ni kweli wanasema ukweli? Je, ni kweli wanakupenda? Hiyo ni swali. Sasa nenda kupa mambo 8 wanawake hufanya wanapokupenda. Yaani nenda kupa tips 8 wanawake hufanya wanapokupenda, ili kukuwezesha angalau kubainisha kati ya mtu ambaye yuko kwa nia potofu badala ya mtu ambaye yuko kwa uhusiano na angependa kuona yanakuwa. Na kama unapenda video kama na hizi, tafadhali endelea kutazama. Nina vidokezo 8 nenda kukupatia. Nitarudi. Karibu tena. Jina langu naitwa Daniel Jables Wilonja. Nashukuru sana kuungana na mimi hapa kwenye chaneli yangu hii ya YouTube. Chaneli hii ni chaneli mpya. So nimetaka nikuombe tu subscribe, piga hiyo kengele, sababu nikiweka video mpya utakuwa wa kwanza kuitazama, kuiwatch, kuiona. So kama unapenda ka vitu kama hivi, tafadhali na kuomba subscribe, share kwa watu wengine, like video hii, achia comment yako hapo chini. Ndakushukuru sana na nda reply hapo chini. Tunapeana akili pole pole. Asante. Sasa nenda kwambia vidokezo 8 wanawake hufanya wanapokupenda. Namba 1, mwanamke akikupenda atajitolea kuhakikisha furaha yako. Mapenzi ni maelewano. Unapokutana na mtu ambaye hayuko tayari kucheza sehemu yake, linapokuja swala fulani, mtu huyu anaweza kuwa si kweli jinsi unavyotaka wewe. Kweli atakuwa ni mtu ngumu sana kuishi naye au kukaa naye, sababu atapenda vitu vyote viende kwenye njia zake. Sijui umenipata. Mwanamke ambaye hayuko tayari kufanya zaidi, kufanya uwe na furaha, samahani sana, mwanamke huyu anaweza kuwa sio wako. Kwa ufupi ni kusema mwanamke akikupenda atajitolea kwa chochote kwa kuendelesha mahusiano. Kweli kwenye mahusiano kunaweza kuwa changamoto mbalimbali, kunaweza kuwa kitu ulifanya hakipendi. Nadhani pale ana haki ya kukwambia mnaweza kutengeneza, sababu mahusiano ni maelewano. Kuna vitu vimoja vimoja ni vigumu kubadilisha kwenye maisha ya mtu, ila nadhani hapo ni mjadala na mazungumzo, mnakaa pamoja na kuangalia kitu gani mnapasha kuacha na kitu gani mnapasha kuendelesha mkiwa kwenye mahusiano. Mwanamke, yani kumalizia, mwanamke akikupenda atafanya kitu chochote kuhakikisha furaha yako. Yaani mwanamke akikupenda atafanya chochote kuhakikisha una furaha. Namba 2, atajaribu kuonekana na family na marafiki zako. Yaani atajaribu kuwajua family na marafiki zako. Unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye haeleweki, hatataka kuja nyumbani kukutana na family na marafiki zako, anataka kuweka mahusiano siri. Hiyo haitakuwa vizuri kwako, hiyo ni vibaya sana. Kusema mfano, unaweza kukutana na mtu anataka muwe kwenye mahusiano. Anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa mwanamke, anakwambia kweli tunaweza kuwa kwenye mahusiano, lakini anakwambia nataka mahusiano yetu iwe ya siri. Mimi ningetaka kushauri mtu ambaye anakwambia mahusiano iwe ya siri, huyo mtu hatakuwa ni mtu poa, huyo mtu hatakuwa si sahihi. Sasa hiyo haieleweki. Kwa nini anakwambia muwe kwenye mahusiano lakini iwe siri? Anaweza kuwa ameoa au kuolewa, utajuaje? Au kuna vitu vingine anaficha pembeni, kisha unaenda kuangukia pabaya.
Utasema sikukwambia. Ninasema tu kwamba mtu kwa ujumla anapokupenda, anafungua mzunguko wake wote kwako. Unapata kujua marafiki na familia yake na watu wa muhimu kwenye maisha yake. Kama uko na mtu ambaye hawezi kufanya hivyo, unahitaji kukaa mbali na mtu huyu. Namba 3, atawajali na kuwapenda wapendwa wako. Atawajali na kuwapenda wapendwa wako. Sio mtu ambaye utasikia anasema baba yako, mama yako, dada yako, kaka yako. Atawakamata kama wa ndugu zake, na wazazi wako nao atawakamata kama wazazi wake. Kuhakikisha familia yako na mambo yanayokusumbua yanakuwa yanamsumbua pia. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke ambaye hajali, asiyefanya wasiwasi wako kuwa wake, ambaye hawajali wapendwa wako, basi utakuwa haujatulia na mwanamke kama huyo, kwa sababu siku zote itakuwa tu juu ya familia yake ya karibu, na mtu mwingine ambaye ni muhimu kwako itabidi arudi nyuma. Sisemi kwamba mnapokuwa kama wapendwa mnatakiwa kuzingatia mambo ya kila mtu, bali mimi nasema mwanamke akikupenda anajali sana watu wa familia yako na jinsi wanavyokufanya ujisikie kwa matendo yao au kutotenda kwao huathiri wewe na uhusiano wako. Namba 4, anajivunia mafanikio yako. Anajivunia mafanikio yako. Kuna watu wengine huwezi kujali hata kidogo. Labda uko kwenye mahusiano na huyu binti, alikukuta una maisha yako ya chini, unaingiza hela kidogo. Labda alikukuta una maisha ya juu, unaingiza hela nyingi. Haijalishi alikutana na wewe katika hatua gani. Najaribu kusema mwanamke akikupenda kwa dhati, anakuwa shabiki wako mkubwa, atakuwa msaidizi wako mkubwa, na kweli iko tayari kugombana na mtu mwingine yeyote atapima kukushusha chini. Anajivunia mafanikio yako. Uko mtu bora katika maisha yake, na huyo ndiye mpenzi unapasha kutafuta, sababu wanawake kama hao wanaweza kusaidia ndoto yako inafika mahali fulani, ndoto yako inatimizwa. 5, anataka kujua kila kitu kukuhusu. Anataka kujua kila kitu kukuhusu. Mwanamke anayekupenda atataka kujua kila kitu kukuhusu, hata maelezo madogo ambayo yanaweza kuonekana kuwa muhimu kwako atataka kujua. Badala ya muda, jambo hili linaweza kuudhi, kwa kuwa wanaume kwa ujumla hawataki kushiriki hisia zao, lakini wanawake mara nyingi huona wakishiriki tumaini lako, ndoto, hofu na maelezo kuhusu maisha yako kama dalili kwamba unajali. Anataka kujua kuhusu ulimwengu wako kwa sababu anataka kuwa sehemu yake. Anataka kujua hata mambo kidogo kwa kukufanya ujisikie anakufahamu na kweli atasimama na wewe. Ya sita, anakaa na wewe kwenye nyakati zako mbaya zaidi. Anakaa na wewe kwenye nyakati zako mbaya zaidi. Wakati mgumu, yeye hufanya kazi kwa bidii zaidi ili kusaidia kuweka kujastahi kwako. Kukupenda kunamaanisha kukujua, na anapokujua anaamini wewe ni mtu mzuri, na anakuamini wewe na ujuzi wako, na hata kuacha katika hali mbaya zaidi. Badala yake atakwambia ana imani kwako na ujuzi kwako, na hataweza kukuacha katika hali mbaya zaidi. Atakusaidia kurudi katika miguu yako na kugundua tena thamani yako. 7, anakusikiliza kwa umakini zaidi. Anakusikiliza kwa umakini zaidi. Kuna wanawake wanazungumza kuliko kusikiliza. Sijasema wote, hapana.
Nasema kuna wanawake wanazungumza kuliko kusikiliza. So mwanamke anayekupenda atakusikiliza kwa umakini zaidi. Atakusikiliza unapoongea. Kama unataka kuongea kuhusu mahusiano, kama unataka kuongea kuhusu familia, atakusikiliza kwanza. Sijasema yeye hastahili kuzungumza, na sijasema wanaume hawazungumzi. Wanaume pia wanazungumza. Kuna wanaume pia wanazungumza sana. Ila kenye nataka tu kusema hapo, mwanamke anayekupenda anakusikiliza kwa umakini zaidi. Na ya mwisho kwa kumalizia, hii ya mwisho sitaiongelea sana, lakini ya mwisho, atakubali mdundo wa maisha yako. Atakubali mdundo wa maisha yako. Nadhani mdundo itakuwa ngumu sana kuelewa, lakini nikisema mdundo kwa Kiingereza wanasema rhythm. Yaani atakubali kitu chochote unachokipenda. Na ningekuomba usisahau kusubscribe